Nikimkatalia basi huenda ndo hata nioa, basi ngoja nimuonjeshe. Anaonja, anaenda pale, anaonja, anaonja. Na kuna vijana mko hapa waonjaji, sio waoaji. Na mupo hapa mpaka sasa hata hamu ya kuoa huna, maana tumbo limejaa na jagi lako. Umewachezea mabinti za watu, umewachezea. Huyu umempa ahadi, huyu umempa ahadi. Unampromise huyu, unampromise, unampromise. I say. Ndio maana mchungaji siku moja nilisema, kama tusipoangalia vijana wengi wa kiume mbingu wataisikia tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao hata wakionja onja hakuna evidence inayobaki kwao. Lakini wale mabinti akionjwa mimba, ale nini mimba. Kwa wao wanaonekana ndio malaya, wanaonekana ndio hawajatulia. Lakini swali, hawajatulia, huo malaya wanafanya na nani? Zamani zilikuwa watu wakipata mimba wanafukuza. Siku hizi makanisa ya leo ya WW. Mtu anapata mimba haya wala hata msikii kama litengwa, alisimamishwa, anaenda anashusha injini yake, anarudi tena kwenye kanisa, anaendelea kama kawaida. Hai. Vijana, mnanielewa? Mnanisikia? Na nyie vijana waharibifu mnanisikia? Wako kimya kama vile hawapo. Hebu kama umekaa karibu na kijana, angalia body language kwenye macho. Wale waharibifu wanajulikana kabisa kwenye macho. Wale kwamba huyu ni mharibifu wa binti za watu. Ndio maana mimi niliwapa mbinu vijana. Nikasema akisema nataka kukuoa, mwambie, muulize maswali matatu. Kwa jina la Mungu Baba unasemaje? Nataka nikuoe. Kwa jina la Mungu Mwana nakuuliza. Kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu unasemaje? Nataka nikuoe. Serious? Sawa, na mimi nimekubali. Kwambia umekubali? Okay, sawa. Tegea Jumapili. Ibada inapoisha pale tumeshasema neema, sala ya Bwana si neema, watu watoke. Anapotoka tumwambie mchungaji anakuita ofisini. Mchungaji, anakuita ofisini. Kuna shida gani?